Nina jambo la kumshukuru Mungu, sio jambo, ni mambo mengi.
Ndio. Amen.
Kutokana na muda nitashuhudia machache. Haleluya.
Amen.
Namshukuru Mungu kwanza, ananisaidia sana, amenipigania, amenilinda mpaka kufika wakati huu, ni ushuhuda tosha. Haleluya. Jambo lingine, naishukuru madhabahu mahali hapa ambayo imejiconnect na madhabahu ya mbinguni. Haleluya. Baba yangu Amashiah nimekutana naye siku nyingi sana, lakini sikuwahi kufika kanisani. Haleluya. Alikuwa ananiambia njoo, njoo tuonane. Nilikuwa namkwepa. Siku ya kwanza nikasema ngoja niende, nikakutana naye, tuko pale tukaongea. Ilikuwa siku ya Jumatano, na wasisitiza wengine siku za Jumatano za kuonana na baba mje, mimi imenitetea. Siku hiyo tumekutana pale tukazungumza, akaniombea. Swali langu kubwa lilikuwa swala la uchumi. Haleluya. Uchumi wangu ulikuwa mbovu sana yani.
Sema hela.
Pesa.
Sema hela. Bwana akupe hela kwa jina la Yesu. Karibu.
Pesa ni jawabu la mambo yote. Haleluya. Nafikiri kila mmoja anaomba apate pesa. Haleluya. Siku hiyo akaniambia, Frenki, utaenda kufanikiwa, utaenda kubarikiwa. Tukaachana pale mida ya saa 9 au saa 10. Lakini mida ya saa 11 ikaingia message kwenye simu yangu. Bwana, akaunti yako ya imeingia 1,070,000.
Rudia hapo, rudia, rudia. Watu wamesikia moja tu. Imeingia?
Message inasomeka, umepokea 1,070,000.
1,170,000. Wewe unacheza na milioni 1, ongeza makofi kwa Yesu wewe.
Haleluya. Sijui imetoka wapi.
Ha?
Sijui nani kanitumia. Haleluya. Cha kwanza nikampandia hewani mzee, bwana kuna muujiza huko.
Sema muujiza.
Ila imeingia lakini sijui imetoka wapi. Baba akaniambia subiri kwanza. Nikasubiri, siku ikageuka, hiyo pesa haikurudi ilipotoka. Haleluya.
Ndio.
Nikafuatilia, lakini sikujua pesa imetoka wapi. Haleluya. Nikatoa, nikaendelea matumizi yangu. Haleluya.
Sema muujiza wa kwanza.
Muujiza wa kwanza.
Twende haraka haraka.
Nikishuhudia muujiza wangu. Muujiza mwingine.
Chukua hiyo.
Muujiza mwingine.
Ndio.
Pesa nimeshaitumia. Lakini nawafundisha kitu kimoja, msisahau kutoa zaka. Haleluya. Hata ukipata 500 toa zaka.
Leta 50 hapa.
Itazaa nyingine.
Amen.
Lakini ukiila hata ile ulokuwa nayo itapotea. Haleluya.
Amen.
Nafikiri hata wiki mbili haikuisha, nikapokea simu. Siku tena natoka ibadani, ilikuwa ibada ya Alhamisi. Napokea simu, halo? Wewe ni Frank? Ndio. Mimi ni CEO wa kampuni fulani. Haleluya. Anaongea Kiingereza, sio Mswahili.
Amen.
Mimi ni CEO wa kampuni fulani, ninakutaka uje ufanye kazi ya kampuni yangu, niambie nikulipe shilingi ngapi.
Wow. Pokea ma CEO kwa jina la Yesu.
Haleluya. Tushazoea kazi mpaka tupeleke CV, tukaombe, tupeleke mabarua, tuwe na marefari, anipeleke ndugu yangu, lakini Mungu amenifungulia. Nimepokea simu, mtu ananitafuta. Namwambia bwana, mimi sina elimu hiyo unayoitaka. Akamwambia a, mimi nakutaka wewe. Nakufahamu, ndio maana nakutaka. Na hatujawahi kuonana. Anasikia tu Frenki basi. Lakini hajawahi hata sura yangu mpaka nimeajiriwa mpaka leo hatujawahi kuonana naye. Haleluya. Namshukuru Mungu amenipa kazi nzuri ambayo inanipa kipato kizuri.
Bwana kuletee watu waliobeba muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo. Ana.
Sema Bwana akuletee watu waliobeba muujiza wako kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Nafikiri niishie hapo.